Shamedi Fitness Club. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi kidogo tulichoweza kukifanya pamoja na ndugu zangu wa Gold FM, lakini tusingeweza kufanikiwa pasipo nyinyi kuhudhuria hapa. Tumeanza salama na tumeweza kumaliza salama, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Ndugu mgeni rasmi pamoja na baba mlezi wetu, ningependa kutoa wito au rai kwa sisi tulioko hapa, mjue historia fupi ya jogging ya Kahama. Hatuwezi tukaitaja popote jogging ya Kahama pasipo kuwataja Kahama Jogging. Wao ndio waliobeba jogging na waanzilishi pekee wa jogging upande wa Kahama. Naomba tuwape makofi kwanza kwa kuweza kuwatambua uwepo wao, kwa kuweza kutambua mchango wao, wametusababisha na sisi wakatupa hamasa. Leo hii Shamedi tumeanzisha Shamedi Jogging, kisha ikaja Goldisha Jogging. Yote ni kwa sababu ya chachu baada ya kuwaona Kahama Jogging wanafanya vizuri. Je, tuwape changamoto ipi Kahama Jogging? Basi tukasema tuanzishe club zingine, na naamini huko mbeleni zingine na zingine zitaweza kutokea na Kahama yetu iwe Kahama ya michezo. So kutwa tunatizama Dar es Salaam wana jogging nyingi sana. Napenda kuona na Kahama pia inakuwa kimichezo zaidi. Kahama oye! Naomba hii inakuwa ni mwanzo mzuri, lakini iwe ni zoezi endelevu. Leo tunakimbia na Kahama Jogging, nategemea kesho kutwa Kahama Jogging mtatukaribisha Goldisha Jogging Club ambaye kwa leo inazinduliwa rasmi, na bahati nzuri tuko na mkurugenzi wa Gold FM. Ni kitu ambacho tunataka kila Jumamosi hili zoezi liendelee, na kila Jumamosi ya katikati ya mwezi basi tuungane na watumishi wa serikalini kama agizo alivyotoa Mheshimiwa DC. Kwa naamini tutafanikisha kwa kikubwa. Mazoezi ni afya, mazoezi kujuana, mazoezi ni furaha. Tuko pamoja?